Mtazamaji karibu, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB. Wengine wanasema kwa kuwa unashabikia timu ya Uholanzi hivi sasa tukuite Ahmed van der Balo. Karibu na mwenzangu wa lugha ishara ni Lucy Mwaura. Watu wawili wamefariki na mmoja kujeruhiwa baada ya jengo la orofa 6 kuporomoka Ruaka, kaunti ya Kiambu. Jengo hilo lililokuwa linajengwa limeporomoka na kuangukia nyumba nyingine na kupelekea vifo vya mzee wa umri wa miaka 73 na mkewe wa umri wa miaka 52. Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ametoa onyo kali kwa wanakandarasi wasiozingatia taratibu za ujenzi, akisema ujenzi wa jengo hilo uliendelezwa kinyume cha sheria.
Sehemu ya Ruaka, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu. Mkasa uliotokea leo alfajiri mwendo wa saa 9:30 baada ya jengo la orofa 6 lililokuwa likijengwa kuporomoka na kuangukia nyumba iliyojengwa kwa mabati iliyokuwa karibu.
Jana nikitoka Kikuyu nilipita hapa na nikaona hii nyumba nikiwa kwa matatu, na nilikuwa hata karibu nishuke matatu nipige hii picha, niipige picha. So after kuiona nikaandika message kwa group yetu na governor, nikaelezea mambo ya vile nimeona hii nyumba vile iko, na nikapost tena kwa group ya Uteti wa Kiambu.
Mi naishi tu hapa karibu, so nilisikia tu mlio, so mi I thought labda kuna trailer imeanguka ama kitu kaa hiyo, kulingana na ile mlio ilikuwa hapo. So nikakuwa curious, nikatoka kustukia mi nimeona nyumba ndio imeanguka na imeangukia of course nyumba ya madhe.
Baada ya shughuli ya uokoaji iliyotekelezwa na mashirika tofauti, mwili wa Peter Karomo wa umri wa miaka 73 ambaye ni mwenyekiti wa utamaduni katika kaunti hiyo uliondolewa kwenye vifusi hivyo. Baadaye mwili wa mkewe mwenye umri wa miaka 52 pia ulitolewa.
Nimefeel so hopeless kwa wazazi wangu venye wamenilea, wametulea, wametuonyesha mambo mazuri. So imekuwa feeling mbaya, yani singeweza kufanya anything. Niko sure ako hapo, siwezi ni feeling nyingine sijui kama nitaisahau.
Dadake marehemu Peter ambaye nyumba yake pia iliathirika alipata majeraha madogo wakati wa tukio hilo. Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ambaye alizuru eneo la tukio hilo alisikitishwa na ongezeko la visa hivyo katika kaunti hiyo na kuwatahadharisha wajenzi ambao wanakiuka kanuni za ujenzi.
But somebody who thinks that they have a unique right to be disobedient, to enrich themselves unfairly, and to fail to obey the law, think that then that life is unimportant as long as they meet their ends. And that's why we are saying as county government that we are putting an absolute stop to this. And I'm
Hii nyumba ilikuwa imetangazwa kitambo ya kwamba inajengwa na substandard material, na governor pia amesikia hiyo ripoti, lakini it's unfortunate kwamba nyumba imeanguka before they could take any action.
Wamatangi alisema kuwa msako mkali utafanywa katika kaunti hiyo ili kukabiliana na visa hivyo ambavyo vimesababisha watu kupoteza maisha.
Want also to implore and ask the judiciary, when people run to court to seek for anticipatory bail because they think that they are going to be arrested after we have given them notices, please don't give that kind of bail or bond to somebody who has endangered the lives of other people.
Mnamo mwezi wa Septemba mwaka huu, watu watano walifariki katika sehemu ya Kirigiti, kaunti ya Kiambu baada ya jengo lililokuwa likijengwa kuporomoka. Wengine wawili walifariki mwezi Mei baada ya jengo lingine kuporomoka huko Ruiru.
The one at Kirigiti, the investigations are complete. Actually, the file is lying with the DPP. We hope that any time soon that will be given the permission to prosecute.
Tukio hili limetokea chini ya saa 48 baada ya jengo kuporomoka mtaa wa Kasarani katika kaunti ya Nairobi siku ya Jumanne na kusababisha vifo vya watu watatu. Huku wakazi katika eneo hili wakizidi kutafakari yaliyojiri hapa, gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amesema ya kwamba serikali yake haitalegeza kamba hadi pale maafisa wote wanaokiuka kanuni za ujenzi watakapochukuliwa hatua za kisheria. Nancy Okware nikiripotia Darubini kutoka katika eneo la Ruaka, kaunti ya Kiambu.